Mke wangu ni leo nimetoka kazini mapema, nimerudi kwa ajili ya kijasho changu nikisikilize jamani.
Bwana niache, mimi najisikia vibaya.
Mke wangu nawe.
Mimi naumwa.
Sasa nakisikiliza kijasho changu jamani.
Ah, bwana sitaki na kuchukia.
Haya basi.
Najisikia vibaya mume wangu. Ish.
Nini?
Naomba niletee mtu mume wangu.
Mto?
Ah.
Sasa mbona sikuelewi mke wangu ghafla tu.
Naumwa, naumwa mume wangu, niletee mtu.
Shika.
Ah. Najisikia vibaya mume wangu.
Ah, shika.
Mume wangu. Ah.
Ah.
Ah. Mume wangu kanichukulia vifaa vangu chumbani.
Vifaa vyako?
Chumbani. Naomba mume wangu.
Jamani, viko wapi sasa vifaa?
Ah. Mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Mimi sioni kwa vifaa.
Mwanangu mpokee mtoto.
Hey!
Mpokee mtoto mume wangu.
Mimi siwezi bwana mke wangu, mimi siwezi bwana mambo hayo bwana.
Pokea, pokea mtoto.
Siwezi bwana mke wangu.
Ah, pokea mtoto. Mume wangu.
Mimi siwezi.
Ah, mume wangu. Mama. Ah, pokea mtoto mume wangu.
Mke wangu.
Ah, ah.
Mke wangu mimi siwezi bwana.
Pokea mtoto. Pokea mtoto. Ah, mtoto.
Ai ai ai.
Pokea mtoto wangu.
Bwana mimi siwezi bwana.
Mume wangu. Mtoto mume wangu. Oh, mtoto.
Mke wangu mimi siwezi bwana.
Mume wangu, pokea mtoto.
Ah, siwezi.
Pokea mtoto.
Mke wangu mimi siwezi, mimi siwezi kumta daktari, mimi siwezi.
Mume wangu, pokea mtoto. Ah.
Mimi siwezi kumta daktari, kumta daktari bwana.
Ah, mume wangu.
Siwezi hali bwana. Kumta daktari bwana. Daktari.
Oh, mume wangu. Mume wangu.
Allah, Allah, Allah,
Hali mbaya mwenzio. Mume wangu mtoto. Mume wangu. Mume wangu usiondoke mume wangu.
Mke wangu nakuja na kumchukua daktari.
Mume wangu ndio hali mbaya. Mume wangu hali mbaya mwenzio. Oh, mume wangu. Mume wangu. Mume wangu mtoto. Mume wangu. Mama.
We vipi?
Samahani jirani, mke wangu hali yake mbaya sana, anataka kujifungua na mimi siwezi kumzalisha mwanamke. Tafadhali jirani, ndio kanisaidie basi kumzalisha mke wangu jirani.
Sasa ilikuwaje ukamwacha mpaka mwanamke akafikia hali?
Yaani mimi mke wangu hata sielewi mpaka amefikia, yani si ni zuzu, hawezi kusoma kadi ya kliniki. Na shangaa tu hali ghafla imekuwa vile mke wangu, ndio kanisaidie jirani basi.
Ha.
Nasema popo bawa kazuwa kizaza, we popo.
Allah,
Baby, uko wapi? Ah, baby wangu nimekumisi. Nakuja hapo sasa hivi. Haya. Sikiliza. Ningemsaidia mke wako. Lakini mkeo ana kiburi sana, hatupatani hata kidogo. Hapo unapoenda naenda kumridhisha mume wangu huko, mpenzi wangu. Umenielewa?
Allah, Allah, Allah.
Nurse Jessica, uko wapi mpaka sasa hivi? Kuna mgonjwa atakao kupewa dawa mpaka sasa hivi bado hajapewa dawa yake.
Daktari, daktari.
Hebu subiri kwanza, nakupigia. Subiri kwanza.
Samahani daktari. Mke wangu ana hali mbaya daktari, naomba nisaidie. Ni mjamzito anataka kujifungua na mimi siwezi kumzalisha mwanamke daktari. Nitakurudishia tauba tu kumsaidia mke wangu daktari, please.
Hivi una akili kweli wewe? Una akili timamu? Mimi nitoke huku niwache wagonjwa 40 nikamfuate mke wako tu huko nyumbani. Eh? Sinakuuliza. Alafu huo muda uliotoka nyumbani mpaka kuja hapa, kwa nini usingemkodishia huyo mkeo bajaji au Uber ukamleta hapa hospitali?
Hajiwezi daktari mke wangu.
Hivi kwanza nani alikuruhusu kuja huku? Nani alikuruhusu kuja huku?
Kuna nesi ananiruhusu nifike huko huku, ndio maana nimekuja huku. Kuja huku.
Hii ni leba, huko unaruhusiwa wajawazito na madokta tu. Wewe unakuja kufanya nini? Unakuja kufanya nini? Ah, ondoka. Ondoka, fanya haraka. Au niite polisi.
Yaani watu wengine sio wamevurugwa. Yaani mimi udini niwache watu karibia 30 kwa ajili ya mke wake tu mmoja nyumbani, kati mimi nalipwa na serikali hapa. Ha? Hey, haki ya Mungu kwa kweli.
Wewe mimi na wewe tunadifu. Leo hii unaingia nyumbani kwangu, unafanya nini nyumbani kwangu wewe?
Ah, bwana Tetesi. Ni kweli mimi na wewe tuna bifu. Ila bifu langu mimi na wewe eka pembeni. Mimi nimetoka kumsaidia mkeo.
Ina maana umemfungulia mke wangu. Umemuona kila kitu hivi?
Ah, nimeona kila kitu.
Ah! Wewe utaenda kumtangazia mke wangu, utaenda kumtangazia mke wangu wewe.
Mimi dokta bwana, siwezi kutangaza vitu kama hivyo.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Mume wangu, naomba usigombane na huyo mkaka, kanisaidia sana.
Mke wangu. Sawa mke wangu.
Mume wangu, cha msingi naomba nibandikie maji tu nikande mume wangu.
Swala la kukanda mke wangu, swala la kukanda mimi siwezi. Kuna dada mmoja tu Mwajuma ndala ndefu, kazi yake kubwa ni wanawake wakunga, wakishajifungua tu dada ndo kazi yake kuwakanda wanawake. Nitaenda kumkodisha.
Ah, bwana Tetesi. Ya nini ukakodi mkandaji wakati mimi ndo nilomzalisha mkeo? We tulia, mimi nitajitolea. Tamkanda mkeo tena vizuri kabisa. Takuachia pale pakavu.
Wewe naijua hiyo. Mke wangu tumkande.
Allah. Allah. Allah.